إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Subhanahu ndiye mwenye kuwapa riski waja wake, dhul quwwatil matin, tena anazo nguvu za kukamilika, anajiamini, anazungumza kitu gani? Basi ibada ambayo ametutaka Mola wetu tumwabudie, hatuwezi tukaifikia katika ile sifa ambayo anataka aabudiwe katika ibada yoyote ile, isipokuwa pale ambapo tutakaa katika sehemu kama hizi kuzungumziana nini ibada, kufahamishana Mola wetu anataka nini, tumwabudu vipi. Vinginevyo mwanadamu atakuwa anafanya mambo akihisi mwenyewe annahu yuhsinu sun'a, kwamba yeye anaoyafanya kwamba ni mazuri zaidi, lakini kumbe yufsidu ma ya'maluhu, anaharibu katika yale ambayo anafanya, kwa sababu hakusomea, hajui atafanyaje. Basi tukiwa tunaendelea na darsa zetu kwenye tafsiri ya Qur'ani al-Karim, tumo bado katika sura Al-Qiyama, na leo tutaanza aya nambari 16 mpaka pale ambapo Allahu Subhanahu atatujalia kufika katika sura hiyo. Tumeona mengi kabisa katika sura hii mwanzo, na bado tumo katika kuendelea na sura hiyo. Hapa mada ya leo chanzo chake anaelekezwa Nabiyullahi Muhammad kwamba yeye asiwe na papara katika kusoma, asome kwa taratibu kabisa. Dini hii si kwamba kusoma kwake yantahi baina ashiyatin wa duhaha, inamalizika kusoma kwake asubuhi na jioni ndo tayari ushakuwa shekhe. Hapana kabisa, yatakiwa some polepole kabisa, ustamili misukosuko ambayo itakufika. Na Muhammad na yeye kwa haraka zake, kwa pupa alokuwa nayo katika kuihifadhi Qur'ani al-Karim, akawa na haraka sana. Sasa hapa anapewa maelekezo, Na Mola wake Subhanahu alotukuka, kwa sababu sio jambo jepesi, sio kwamba jambo la leo na kesho mtu kamaliza kazi, hapana kabisa. Na ndiyo maana Nabiyullahi Musa alipokwenda kwa mja katika min ibadillahi salihin, katika waja Mwenyezi Mungu waliowema, Al-Khidri, alipokutana naye Nabii Musa anamwambia, hal attabi'uka, hupendi bwana mkubwa wewe nikufuate, ala an tuallimani, juu ya kwamba unifundishe mimi, mimma ulimta rushda, katika yale ambayo umefundishwa na Mwenyezi Mungu kwenye uongofu. Hupendi mwalimu na mimi nikae kitako siku moja mbili tatu kwako wewe nisome mafunzo ya dini? Kwa sababu huko ninakotoka mimi nimelipata jambo kubwa kabisa, pamoja na utume wangu umenisababisha kuja kwako wewe kupiga magoti. Hupendi basi mwalimu, angalau kwa machofu niliyopata katika safari, hupendi katika masafa ambayo ninatoka mimi kunihurumia, hupendi nikufuate angalau nipate kumtambua Mola wangu mimi? Qala innaka lan tastati'a ma'iya. Mwalimu akamwambia kwa uzito wa jambo hili Musa, na ninavyokujua huwezi kabisa kustahimili kutokana na masomo ambayo nitakupa, maana ni mazito sana. Mambo ya dini kwa hakika ni mambo mazito, ila ni mepesi, lakini kwa hakika ikiwa utajitia pambani yatakuwa ni mazito kweli. Haya mambo haya kwa hakika huwezi kustahimili. Wa kaifa, na kama utajipinda Musa, kwa vipi, kwa njia gani, utaanzaje? Ma lam tuhit bihi khubra, jambo ambalo habari yake hujalizunguka ukajua misukosuko yake ikoje, utawezaje? Qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Musa, kwa kuwa nataka dini, kwa kuwa nataka mafunzo Mwenyezi Mungu ayapate pale pahala, na ashaambiwa mfuate mja fulani huyo, kwa hakika amekuzidi katika utaalamu pamoja na utume uliokuwa nao. Bas Musa akamwambia mwalimu, utanikuta mimi akipenda Allahu subhanahu ni mwenye kusubiri, kwa sababu ninahitaji jambo mimi. Akaanza kumpa masharti, iwapo inittaba'tani fa inittaba'tani fala tasalni, iwapo utanifuata katika kusoma, nikianza kufundisha mimi na kamata chake, usiulize kwanza, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikufungulie mistari ilivyo kwamba aya hii imekuja kuzungumzia habari fulani, mpaka nimalize darasa kwanza. Usiwe kwenye introduction wewe ndo unaleta masala katikati ya mada, unaleta masala lala, usifanye hivyo. Musa akakubali hilo. Kwa hivyo kwa haraka zake alizokuwa nazo Nabii Musa, fantalaqa, wakaondoka mtu na mwalimu wake. Kuna jambo maalum aliambiwa Musa, nenda pahala fulani utamkutia mja katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tulimpa sisi rehma kutoka kwetu sisi, wa allamnahu min ladunna ilma, na tukampa mafunzo makubwa mno kabisa. Musa nenda. Basi wakaanza mwalimu na mwanafunzi wake masomo, wakaingia katika jahazi. Jahazi Al-Khidri akalitoboa kutokana na huko anakokwenda kuna mfalme kidogo hayuko sawa, ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi ambayo amependeza nayo, ni safi kabisa, ni mpya, akiona kwamba iko fiti anaichukua jahazi hiyo. Kwa hiyo Al-Khidri akaitia aibu dosari, akaitia jahazi kabisa dosari. Nabii Musa kuyaona yale katikati ya bahari, alimwambia mwalimu wake, mwalimu wangu, akharaqtaha litughriqa ahlaha, umeitoboa jahazi kwa ajili ya kwamba watu wake wapate kuzama, upate kuangamiza zaidi hawa watu, sasa mchafukoge kwenye kina cha bahari, unaona ukufanya jambo hili ndio liko sawa. Laqad ji'ta shay'an imra, hapa kwa hakika umeleta jambo moja kubwa mno, halistaamiliki kabisa kwa yoyote katika wanafunzi. Akiona hali hii ikiwa nayo ndani hawezi kabisa kustahimili, ataona mwalimu huyu yukoje huyu.
Basi Nabii Musa akaambiwa na mwalimu wake, alam aqul, je, unaona mambo hayo? Sikusema mimi innaka lan tastati'a, kwamba wewe hutoweza, ma'iya sabara, pamoja na mimi kusubiri jambo hili. Mwanafunzi akatoa udhuru akamwambia, la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Hapa tunaonyesha utukufu na ukubwa wa ilmu ya dini. Usinibebeshe mazigo mazito mwalimu wangu, wala usinipe masala na masomo ambayo ndo kwanza naanza nasari. Usinipe katika masomo makubwa makubwa ambayo mimi sitoweza kujibu, sitoweza kustahimili. Nipe mepesi mepesi kwa hakika, na iwapo mbele nitakuuliza basi itakuwa safari yangu mimi na wewe ndo pamekwisha. Basi mwalimu akamsamehe kama kawaida. Mwalimu innahu murabbi, anatakiwa mwalimu yeye awe ni mlinzi kabisa wa wanafunzi wake, awajue hali zao. Fantalaqa, watu wakaondoka. Hatta idha laqiya ghulaman, wakaenda safari mpaka walipomkutia mtoto. Fakatalahu Alkhidhri, kumuona tu hakuna mazungumzo, wewe unatoka wapi, ili kuoje kafika hapa, pale pale akamuua. Qala Nabii Musa akamwambia mwalimu, aqatalta nafsan zakiya, mwalimu, mbona hapa kidogo hapako sawa, umeua nafsi ambayo iko safi kabisa, haijaua nafsi nyingine. Laqad ji'ta shay'an nukura, hapa napo kwa hakika hili imekuwa ni too much zaidi, kwa sababu ninapelekea na wewe uwawe. Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia, kwa sababu mwenye kuiua nafsi moja tu pasina kuua nafsi hiyo ni kama kwamba ameua watu dunia nzima. Sasa hapa mwalimu, laqad ji'ta shay'an nukura, akamwambia kwamba kwa hakika hapa umeleta jambo moja kubwa mno. Qala, hapa ione sasa lugha ya Qur'an ilivyo. Al-Khidri akamwambia mwanafunzi wake, alam aqul laka, kule mwanzo alam aqul innaka, hapa mara ya pili alam aqul laka, ametumia kalam laka, sija kuambia wewe kwamba innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kwamba hutoweza kustahimili. Ametumia lam pale kwa sababu kosa qad takarrara, limejirejea mara ya pili, hata hajafika popote. Basi Musa alikuwa kwa hakika haraka na haraka sana, na Nabii Musa, Nabii Muhammad kutokana na pupa alokuwa nalo katika kuihifadhi Qur'ani ana haraka zaidi. Basi ilibidi kwanza ape maelekezo na Mola wake asifanye papara. Faqala lahu subhanahu wa ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu alotukuka kumwambia nabii wake Muhammad, la tuharrik bihi, usifanye papara, usiuharakishe kutokana na Qur'ani hiyo, lisanaka, usiutikise ulimi wako na kuusumbua, litajala bihi, kwa ajili ya kufanya papara na haraka juu ya Qur'ani hiyo. Na katika upande mwingine anaambia Allahu subhanahu, wala ta'jal bilqur'ani, usifanye haraka kwa hii Qur'ani Muhammadi, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kabla kuwa wewe bado hajamaliza Jibril kusoma, halafu na wewe ukawa unataka umalize mwanzo au uende naye sambamba. La, usifanye hivyo. Min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Na kila wakati mwambie Mola wako, nizidishie mimi utaalamu wa kukutambua wewe. Basi mtume baada ya hapo kila mara alikuwa anamuomba Mola wake amzidishie fahamu ya kuitambua Qur'ani al-Karim, maana kuna faida zake na kuna matukufu yake. Kwa hakika utajionea ajabu kabisa utakapokuwa unaijua Qur'ani al-Karim vilivyo, na hakuna kiumbe wa kukusumbua wewe wala kukutesa wewe, kwa sababu juu yako kuna mwingine ambaye anakuendesha. Wallahu ya'simuka minan nasi, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye atakulinda na vitimbi vya watu vya maadui. Hata waseme wakae wakupangie njama zako kutesa wewe, zako kuadhibu wewe, innahum lan yastati'u, wao hawataweza kufanya jambo hilo, kwa sababu juu kuna mwingine.
Basi na Muhammad anaambiwa la ta'jal bil Qur'ani, usifanye haraka kuipokea Qur'ani hii, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kabla ya kumalizwa kusoma kwake Qur'ani hiyo, wahyi wake, kabla ya kuamuliwa kwamba haya itikia, subiri kwanza. Wa qur rabbi zidni ilma. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa la tuharrik bihi lisanaka, usiutikise ulimi wako kupitia Qur'ani al-Karim, litajala bihi, ukafanya haraka katika kuipokea Qur'ani hiyo. Hapa anafundishwa Nabii Muhammadi kwa ajili ya kuandaliwa baadaye awe yeye ni mlinganiaji ya kuwavuta viumbe wamtambue Allahu aliyewaumba. Anaambiwa na Mola wake, inna alaina, hakika kwetu sisi ndiko kwenye mamlaka ya nini? Jam'ahu, mamlaka ya kuweza kuikusanya, fi sadrika, katika kifua chako. Sisi wenyewe kwa kuwa ndo tuliokuteua, basi sisi ndio ambao tutakayokusanya Qur'ani hiyo katika kifua chako, wa Qur'anahum, na hata kisomo chake, jinsi ya vile ambavyo inasoma Qur'ani al-Karim, sisi tutakuwekea, usiwe na papara. Nabii Muhammad huyu akiwa yeye ni mtume, anafundishwa na Allahu Subhanahu jinsi ya kusoma kwake. Leo hii utamuona mtu anapapatikia kibla na kusoma kwake amesoma zamani kabisa, kisomo cha zamani ndo hivyo hivyo. Kwa wale ambao wengi walikuwa hawana control, hawana utaalamu wa kuisoma Qur'ani vilivyo, wanakoroga. Utamkuta mtu mzima anapania kibla hichi au anapania mihrabu. Kwa hakika anaisoma Qur'ani, unasikitika kabisa katika swala, kwa nini akafanya hivi? Na hawezi kumpisha mtu labda pengine kwamba akimwona huyu kwa sura kidogo yuko vizuri, hawezi kupisha. Anawania kwamba yeye aonekanike kwamba ni imamu mzuri, kumbe anaivuruga Qur'ani kabisa. Utatamani usingeswali mbele yake kwa hakika. Someni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kisomeni kwanza. Somea Qur'ani al-Karim, usione tabu, usione haya. Ukijiona kwamba huwezi, hebu wapishe wale ambao wenye kuweza. Bas, inna alaina, Muhammad ilikuwa kibandikwe tu kitabu kwenye kifua chake, Mwenyezi Mungu akikusanye chote kabisa, lakini anampa njia za kusoma. Maana yake wale watakaosoma Qur'ani al-Karim waone Allah akiwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hali hii sisi tutakuwaje? Basi inna alaina jam'ahu, hakika kwetu sisi tutaikusanya Qur'ani hiyo, wa Qur'anahu, na hata utaratibu wa kusoma kwake tutaikusanya kwenye kifua chako, usiwe na haraka. Fa idha qara'nahu, tutakapoisoma Qur'ani hiyo sisi, fattabi Qur'anahu, fuata. Na ukufuata maana yake wewe unakuwa uko nyuma na ule mwenye kumfuata yuko mbele. Kama ni usomaji, yatakiwa usubiri kwanza amalize, halafu na wewe unaoitikia ndio kufuata. Lakini ukaenda naye sambamba, unakuwa huo sio ufuataji. Fa idha qara'nahu, tutakapoisoma Qur'ani, Muhammad yupo kimya kabisa mbele ya Jibril, anaisoma Qur'ani al-Karim, anaambiwa fa idha qara'nahu, sisi tutakapoisoma Qur'ani hiyo, fattabi qur'anahu, fuata kile kisomo chake jinsi ya vile ambavyo inasomwa kila pahala, penye gunna, penye idgham, penye idharu, penye ikhfa'u, penye madda, wajibul muttasil, wajibul munfasil, maddu tabii. Hayo yote kwa hakika wewe unajua wapi panastahiki kusimama na wapi hapastahiki kusimama, na nikisimama nisimamie vipi? Kama kutakuwa mwisho na harfu almaddi au maddu tabii, nisimame vipi katika Qur'ani hiyo? Yatakiwa humo mote kwa hakika ujue Qur'ani inavyosoma kwa hakika. Thumma, kisha baada ya hapo, inna alaina, kwetu sisi hakuna kwengine, kwetu sisi bayanahu, ndiko kwenye uchambuzi tutakuchambulia kwanza aya hii maana yake ni hivi, baada ya kukaa kwenye kifua barabara.
Hapo sasa tutaanza kukuchambulia. Hapa tunaona katika aya hizi pametajwa hali tatu. Hali ya kwanza, jam'uhu fi sadrihi, ni kukusanya Qur'ani kwanza kwenye kifua cha Nabii Muhammad. Na hali ya pili, atilawatuhu, kuisoma kwake Qur'ani hiyo. Na hali ya tatu, tafsiruhu wa idahuhu au wa idahu maanihi, ni kuitafsiri na kumuwekea wazi Muhammadi maana yake na makusudi yake kwenye Qur'ani hiyo. Halafu leo watoke watu waseme kwamba sisi hatuna haja na maneno ya Muhammadi kwa sababu yeye ni kiumbe kama sisi. Sisi tunategemea Qur'ani tupu kabisa, kwa sababu ma farrata Allahu minhu shay, hakuacha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hiyo lolote kabisa, kama alivyosema ma farratna fil kitabi min shay, hatujabakisha lolote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani al-Karim, isipokuwa Mwenyezi Mungu amebainisha kila kitu. Basi wanasema kwamba sisi hatuna haja na Muhammadi kwa sababu Muhammadi ni kiumbe, anasahau, analala, anaghafilika. Hapana, Mwenyezi Mungu amemteremshia Qur'ani yeye liyubayina linnasi, awabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale ambayo wameteremshiwa, walaallahum yarshudun, na ili wapate kuongoka lazima wamkubali na wamtizame Muhammadi, kwa sababu yeye ndo alofundishwa. Walau salaku ila Allahi, walau na lau kama viumbe watakwenda kwa Mwenyezi Mungu, wastaftahu ilaihi kulla babin, na wakahodisha kila mlango wa ibada wanataka wafunguliwe na Allahu. Anasema ma fatahtu lahum, mimi siwafungulii kabisa. La yuftahu lahum, hawafunguliwi binadamu hatta yatu khalfa Muhammadin, mpaka wakubali kukaa nyuma ya Muhammadi, wawe wanaongozwa na Muhammadi. Kinyume na hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kupokea ibada yoyote katika ibada ambazo wanazifanya wao, iwapo Muhammadi watamweka nyuma kwamba hana maana. Wapi utapenya? Hali ya kuwa Muhammad ndo mwenye kubainisha kila kitu kabisa, hakuna mwingine. Yeye ndo aliofundishwa eti na ndio aliopewa. Amefundishwa kwanza jinsi ya kusoma, tusoma namna kadhaa. Akisoma Jibril na wewe itikia vile anavyosoma na kuwa makini katika kupokea maneno hayo. Sisi tunapa mgongo kabisa maneno haya, tunaona kwamba hana maana. Halafu mtu anapapatikia kibla, anapapatikia uimamu. We ni nani? Soma kwanza. Tayib. Rawa al-Imamu Ahmad, amepokea maneno Imam Ahmad an Ibn Abbas, ameyapokea kwa sahaba Abdullah ibn Abbas. Qala Ibn Abbas amesema, kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yuajilu, anafanya haraka, mina tanzil, na huu teremsho ambao anateremshiwa yeye, shiddata, anapupa kubwa mno kabisa. Alikuwa malengo makubwa ni kwamba aihifadhi haraka sana. Fakana yuharriku shafataihi, akawa Muhammadi huyo anafanya haraka, anatikisa ndimi zake mbili. Yani makusudio ni kwamba annahu alayhi salam, ya kwamba juu yake amani, kana idha jaahu Jibrilu, Muhammad alipokuwa anajiliwa na Jibril, wakati huo tayari ashatoka oga, wakati anajiliwa na Jibril bilwahyi, anamjia na maneno maalum, ametumwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, nenda kwa Muhammad kampe maneno haya. Kullama qala Jibrilu ayatan, kila pale ambapo Jibril alikuwa anasoma aya, qalaha ma'ahu, Muhammad yuko naye anasema naye pamoja, hasubiri amalize. Min shiddati harsihi, kutokana na ukubwa wa pupa lake, ala hifdhi alqurani, juu ya kuihifadhi Qurani, kutokana na ladha iliyokuwa nayo. Farshadahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akamuelekeza ila ma huwa al-ashal, kwenye jambo ambalo ni jepesi zaidi, fi haqihi, kwenye haki yake huyo Muhammadi, au kwenye haki ya hiyo Qur'ani al-Karim, lialla yashuqa Alaihi, ili isije kawa ni matatizo kwake akachanganya madawa, akaambiwa subiri kwanza. Basi faidha thumma inna alaina bayanahu, kisha kwetu sisi ndiko kwenye uchambuzi kabisa tutakutafsiria kila kitu kwenye Qur'an hiyo. Kalla, hapana kabisa enyi wanadamu, bal tuhibbuna alajila, nyinyi kawaida yenu mulivyo wanadamu munapenda kabisa mambo ya haraka. Haraka iliyokusudiwa hapa ni nini? Ni mambo ya dunia. Unapenda penda sana kabisa dunia, kujing'arisha. Nyumba yako kwa hakika ni nzuri sana, unajiimarisha kabisa kwenye nyumba yako binafsi yako, choo chako kwa hakika kuna sabuni, ukiingia tu choo kinajibu kwamba kunanukia sabuni. Hutafuti hizi sabuni ovyo, unatafuta sabuni ambazo ni safi kabisa, kila mmoja apate kupata harufu ya sabuni hiyo kwa kujing'arisha. Lakini kwa upande wa ibada hupendi kabisa, hutaki kabisa kujiimarisha wala kujing'arisha. Ingelikuwa zaidi inafaa utakapojing'arisha zaidi katika mambo ya ibada kuliko hata mambo ya kinyumbani, mambo ya kidunia. Watadharuna al-akhirata, na muonaacha kabisa mambo na misukosuko ambayo inakuja huko mbele akhira. Wujuhun, akhira yenyewe siku hiyo nyuso. Wujuhun yawma idhin, nyuso siku hiyo huko akhira, nadhiratun, zitakuwa zina weupe, zitakuwa nyuso za watu maalumu, zinang'ara sana siku hiyo, pasina kutiwa mapodari wala nyuso hizo pasina kutiwa madawa maalum kwa ajili ya kwamba zipendeze zivutie. Hapana, zimeang'arisha nyuso hizo kwa ibada. Ibada kwa hakika hata duniani inaing'arisha mwili wa mtu na uso wa mtu. Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu kana asmara alwajhi, huyu bwana kwa hakika alikuwa ni mtu mweusi kabisa, uso wake umefifia fifia. Sasa kuna siku moja jamaa zake wakaja muona uso wake, qad biyadda, umepiga weupe kabisa, uso unang'ara. Ilibidi wamuulize, wakamwambia ya Hasan, e bwana Hasan, laqad kunta asmara alwajhi, kwa hakika wewe uso wako tunavyokukumbuka ulikuwa ni mtu mweusi kabisa, huna wekundu, huna hata maji ya kunde angalau mtu akapata kuvutika na wewe. Fama alladhi bayyada wajhaka, ni kitu gani ambacho kiliufanya uso wako uwe mweupe namna hii, unang'ara namna hii? Qala lahum Alhasan, akawaambia hawa mabana, khalauna lillahi laylan nusalli, sisi tulikaa chemba kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala usiku tunaswali, tunazungumza naye usiku, watu wamelala, si tunazungumza na Abu na Mola wetu. Fakasana min jamalihi wa jalalihi, akatuvisha Allahu subhanahu kwa uzuri wake na utukufu wake. Ndivyo mnavyotuona hivi. Kwa hivyo ibada kwa hakika inamng'arisha mtu mwili wake, uso wake anabadilika kabisa kwa sababu ya jambo la ibada. Basi wujuhun yawma idhin, nyuso siku hiyo, nadhiratun, zitakuwa zinang'ara, ila rabbiha, kwa ajili ya kuangalia kwa Mola wake. Ila rabbiha nadhiratun, kwa ajili ya kuangalia kwa Mola wake. Zitakapotizama kabisa nyuso kwa upande wa Mola wake, kwa hakika nyuso hizo zitakuwa zinang'ara sana. Lakini ni nyuso maalum zilionekana katika ulimwengu huu hazina kazi, hazikuendelea kabisa, zimepitwa na wakati. Mtu mzima basi baada ya kuwa muda huu ende akacheze keram, utamkuta amekaa msikitini na pumbazika. Endo akili hizo nyuso kama hizi zilizoonekanika kwamba hazina maana katika ulimwengu huu ndio zitakuja kung'ara yaumal qiyamati insha Allah.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujaalie tubakie katika hali hii mpaka malakul mauti anakuja kuchukua roho zetu, tuwe tuko katika hali hii. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atujaalie kwamba atufishe sisi imma tunakisoma kitabu chake au mtu aondolee duniani sajidan lillahi subhanahu, huku akiwa amesujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alotakasika. Basi ila rabbiha nadhira, ila rabbiha nadhira, nyuso hizo kwa Mola wake siku hiyo zitaangalia. Waujuhun, na kuna nyuso nyingine, yauma idhin, siku hiyo, basira, zitakunjana nyuso siku hiyo, zitapiga piga weusi nyuso kuonyesha kwamba hii ni alama mbaya. Anapokasirika mtu kwenye kipaji chake cha uso unamjua, kwa sababu kunafanya kama mawimbi kwenye uso mpaka macho yanabadilika. Akiingiza kitu tu cha hasira, binadamu unamjua katika uso wake. Akiingia huzuni, akiwa na jambo halikumfurahisha, binadamu unamjua katika uso wake, kuna alama maalum unamgundua. Basi nyuso za watu waovu siku hiyo wasiojali maneno ya Mola wao, yaumaidhin basiratun, siku hiyo nyuso kwa hakika zitakunjana sana, zitapiga weusi kwa hakika, zitaona balaa limekusha waelekea nyuso hizo. Tadhunnu, na zitathibitisha wazi, an yuf'ala biha faqiratu, kwamba lazima kwa siku hiyo watafikwa na msiba ambao utavunja vunja kabisa uti wao wa mgongo, utavunja miili yao, zitakutwa na msiba huo. Nyuso hizo siku ya Kiyama zitathibitisha kwamba leo hatutoki yaum alqiyama, kabla bado hapajatolewa hukumu. Wakishafufuliwa tu wataona alama kwamba sisi tuko kwenye alama mbaya. Tadhunnu, zitathibitisha an yuf'ala biha faqira, kwamba zitafikwa na msiba mzito ambao utavunja vunja miili yao. Tayib, sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya hizi, annabii sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume yeye kana harisan, alikuwa na pupa mno, ala hifdhi alqurani, juu ya kuhifadhi Qurani alkarim. Fakana yuharriku shafataihi, akawa Muhammadi huyo anatikisa midomo yake miwili, walisanahu, na anautikisa ulimi wake, hina ilqai alwahyi alayhi, wakati unawekwa wahyi, Qurani inasomwa na yeye anatikisa ulimi. Min Jibril, anamwangalia Jibril anapokwenda naye anaenda vile vile. Fanazalatil ayatul karimatu, zikateremka aya hizi tukufu, lituallima rasula, ili kumfundisha mtume kaifiyata talaqi alwahyi, namna ya kupokea wahyi au upokee vipi. Waliyatma'inna qalbuhu, na upate kutulia moyo wake, bihifdhi alqur'ani alkarim, kwa kuihifadhi Qur'ani tukufu, asifanye papara. Kwa hakika alikuja Muhammad kufundishwa njia za kusoma, asome namna gani. Unaweza ukasoma miaka mingi na usibahatike kupata jambo hilo kwa kukosea njia za kuweza kusoma. Tayib.